Kuingia kwa internet free of charge.
Asante. Kwanza TikTok, TikTok, TikTok.
Sasa vijana muingie kwa social media, wamama wa mboga muingie kwa social media, wazee kwa social media, kwa internet, kwa Facebook, kwa TikTok,
Penina ndaka umwayu. TikTok hiyo hiyo hiyo.
lakini muingie kwa heshima. Kama namna gani?
Iko kulana.
Musiingie kwa ile matusi ya ile XXX. Musiingie namna hiyo ya. And I want to ask the CS, as you bring free Wi-Fi all over Kenya, make sure you put proper mechanisms na sheria to make sure that there is no misuse
Yes. Sasa.
of free Wi-Fi
Kewe kizungu.
going to the internet.
Asante. Twa tsunami.
Because saa ingine unaingia kwa internet na unakuta hata kile unataka kufungua unafunga mara moja. Yeah? Hata wewe unatusiwa wewe na ni CS mzima.
Imagine.
So funga hiyo.
Kabisa.
Make sure ufunge hiyo kabisa.
Alama ngai ni maumanga na meke wui.
Pili, peleka salamu kwa Rais William Ruto
Sasa.
na mwambie tumeshukuru sana.
Wacha tumpatie
Tumeshukuru sana kukuambia utuletee Wi-Fi Mwingi.
Asante.
Tumechukua kwa mikono yote.
Tumpatie heshima yake mheshimiwa.
Nimotungia Ruto mubea, ala motungia mubea muko nina gogo. Kukutuma kwake. Kwa sababu saa hii tumeingia kwa mazungumzo. Sisi wote tuko kitu moja sasa. Kalonzo amesalimiana na Kimani wa Ichung'wah. Mimi mmeona nimesalimiana na minister mwenyewe Owalo, na pia akanipatia namba yake ya simu.
Asante.
Ukumbushe Rais William Ruto ya kwamba amekuja hapa Mwingi mara mbili.
Haki ni kweli.
Mara mbili.
Na tukakubali.
Mara moja amekuja pale kwa soko pale chini. Mara ya pili amekuja hapa juu tu hapa KCB.
Hapa KCB. Pesa tukakula.
Na akauliza wananchi wa Mwingi, nikikuwa rais mnataka nini? Mlimwambia mnataka nini? Sijasikia mlimwambia nini? Mnataka nini? Kaunti ya Mwingi.
Na akatuahidi haki.
Na yeye aliwaambia nini?
Akatuahidi.
Aliwaambia akichaguliwa akikuwa rais atawaletea kaunti ya Mwingi. Peleka hiyo ujumbe. Hiyo ni ujumbe imetoka mashinani. Number 2, ujumbe number 2.
Yes.
Kifika Nairobi, kipatana naye, mwambie ya kwamba wakati alikuja hapa alikuja na pesa mingi akapatia ya vijana wa boda boda.
Imwa jambo na Echangirika.
Akapatia mama Ngeana huyu ameongea hapa, mama mboga.
Wamboga.
Akapatia mama mboga. Hata alinipigia simu akaniambia nipangie vijana niletee pesa.
Imagine na tulikula.
Yeah? Na nikampatia list. Na akaleta pesa. Na akasema akikuwa rais pesa itaendelea kumwangika huku chini.
Siri siri.
Hustlers Fund.
Shinda ndio.
Mwambie bado hiyo pesa haijafika. Hao vijana hawana pesa, kwanza huko shida.
Ndio na mena tutambo.
Akianza kusunguka mtoto namuona akisunguka Kenya nzima, lakini hajarudi hapa Mwingi. Mwambie tumemkaribisha na tutampokea. Tutampokea.
Kabisa. Kweli matsunami amesema.
Sio ya rais nimemaliza. Na nyinyi mnaunga mazungumzo mkono? Wale wanaunga waonyeshe kwa mkono.
Sisi wote mpaka miguu yetu.
Mwisho. Mwisho.
Nataka kusema hivi. Mimi nimesikia rais akiongea akisema ya kwamba ukiiba pesa ya umma, ukiiba pesa, ukigusa pesa ya umma, either uhame Kenya
Hapo sasa. Hapo sasa. Mambo ni matatu.
ama uende jela.
Mambo ni matatu.
Si watu ya kuweka pingu iko hapa imejaa,
Mambo ni matatu.
ama uende mbinguni. Mimi naunga mkono hiyo maneno
Asante.
100%.
Hata sisi tunaunga mkono.
Because wizi kwanza imeanza hapa kwetu. Ukienda hapa hospitali ya Mwingi, wizi imejaa hapo. Ukora imejaa hapo na watu ya county government.
Yes.
Upeleke hiyo ujumbe.
Kile kiama.
Watu yangu wakienda hapo kwa hospitali, hata mama kwenda kuzaa, unaandikiwa tu vitu, nenda ukanunue sindano, nenda ukanunue wembe, nenda ukanunue madawa, nenda ukanunue nini.
Imagine.
Na wembe unaambiwa nunua mbili. Makasi unaambiwa nunua mbili. Pamba nunua mbili.
Imagine.
Sisi sio wajinga. Tuko na akili, tuko na macho, tuko na masikio ya kusikia.
Sasa.
Endelea kuiba na utapatana na watu ya Mwingi.
Kabisa. Baiki tafadhali.
Na kwa sababu Ruto ametamka, amesema, najua kuna mtu ataenda jela.
Yeah. Yes. Asante.
Nilisikia juzi watu ya kaunti hapa wanasema ati Mulyungi ashike laini yake, ati gavana ashike laini yake.
Ai, laini gani? Laini gani?
Ngo!
Yeah.
Chukua ndururu ya mwananchi.
Yeah.
Mimi nitakuandama, wewe kuja uniandame.
Yeah. Yes.
Tuko pamoja?
Nija kama. Neyu nija kama, nija.
Pia ukivunjika mguu ama mkono,
Yeah.
unaenda unaandikiwa chuma. Hata kama mkono haitaki chuma, lazima uandikiwe chuma, ndio biashara ifanye. Na ukifungwa, unaenda ukifunguliwa tena, unaambiwa inataka chuma ingine, ile ingine iliwekwa vibaya. Ukora mtupu.
Jameni.
Na hiyo hospitali ni ya Gavana Malombe.
Yeah. Kwanza mbonda bonda.
Na sisi tunajua ya kwamba Gavana Malombe sio mwizi, lakini watu yake wamekuwa wezi na wakora.
Yes. Yes.
Hatutakubali. Endelea kuiba.
Yeah. Kwanza mbonda.
Pia ukienda hata hutaki picha, lazima uandikiwe ukapigwe picha.
Ya nini?
Na picha lazima uende ukapigwe kipigiwe nje. Mimi nimesumbuliwa na watu wakiniomba pesa.
Hata meno. Imagine.
Kwa hivyo peleka hiyo ujumbe kwa rais.
Ati hata ukimwi unapigwa picha.
Akianza kupeleka watu mbinguni, aanze hapa Mwingi.
Yeah, sasa.
Heshimu wale wengine. Wale viongozi wameshambuliwa, waheshimiane.
Yeah.
Mimi nikiomba gavana kitu nataka anisikize na masikio.
Yes.
Akiniomba kitu nimusikize na masikio.
Yeah.
Lakini madharau usiletee Mulyungi.
Yeah. Hakuna. Twigita kwake.
Tafuta madharau upeleke kwa mama yako ama kwa bibi yako. Lakini usiletee Mulyungi madharau.
Twigita kwake we.
Tutapatana mbega kwa mbega.
Yeah.
Tuko pamoja? Haya basi.
Twigita kwake.
Haya. Mheshimiwa CS Penina, tumefahamiwa na elephants and I've been in touch with you and I thank you, even yesterday you called me. Kwa hivyo tia bidii kwa sababu hiyo nzou inatuharibia mashamba, inaua watu. Kwa hivyo angalia ndio hiyo maneno umalize. Na pia mambo ya compensation, sukuma. Nilikuuliza bunge and you confirmed that you are going to compensate. You are going to compensate. You are going to compensate those who have been affected. Hakuna maji Mwingi. Hakuna. Maji ni account. Lakini saa hii hakuna maji Mwingi. Ati tukiuliza hawa watu ya maji hapa wanasema generator imekatwa, stima imekatwa. Stima mahali kule inapambiwa imekatwa. Hiyo ni wizi na ukora. Hiyo ndio naongea. Kwa hivyo tuangalie hiyo maneno ya maji. Wale wako hapo wa gavana wamwambie ukweli. Mambo ya kusema ati Mulyungi ni mbaya, wachana na hiyo ukora na mashetani. Ya?
Muende muwaambie ukweli, Mwingi hakuna maji. Kama ni stima imekatwa, aongee na minister wa stima, minister wa energy, a connect. Yeah, ni kuongea tu na wao, na mbili utalipa baadaye. Yeah. Iko nini?